Wema Sepetu ametoa onyo kali ili inabidi pia mama yake mzazi azingatie na alielewe tu, kwa sababu no doubt hapa hakuna namna, mtoto ndo kaamua iwe, acha iwe. Bahati nzuri pia hapa kuna baadhi ya jumbe pia za mashabiki wamezungumza kama kumuonya pia Wema kwa hizi kauli ambazo anazitoa kwa mama yake bana, akisema akumbuke tu, na bahati iliyo mbaya ni kwamba Wema yeye amebahatika kuwa na mama tu, baba ndio hivyo tena ametangulia. Kwa hivyo asimuingize mama yake kwenye mastresi sana, na mama atabaki kwa mama na atazungumza siku zote. Baadhi ya watu wanaamini pia kwamba Wema ameshindikana sana, kamshinda sana mama yake, ila tulikuwa hatulijui hilo. Sasa hivi ndio tunaona na tunafahamu kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wema ni mkaidi kiasi gani. Ninayo furaha pia ya kutosha leo cause mashabiki pia wamezungumza, na mimi huwa napenda pia kile ambacho mashabiki wanakuwa wanazungumza kama ushauri pia kwenda kwa Wema Sepetu. Tunayofahamu pia kama mama yake na Wema Sepetu juzi hapa amemvuruga kweli kweli Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya public, baada ya mama kuzungumza kwamba Wema bana amekuwa akijihusisha na mahusiano na ni mahusiano ambazo mama yake pia amekuwa hazifagilii, hasa hizi za kuwa na mahusiano ambayo mtoto wa kiume anakuja kuishi nyumbani kwake, lakini kubwa zaidi wanajiposti sana kwenye mitandao, kwenye public, wakijitana baby mama, wakikiss na nini, vitu ambavyo kama mama anaamini sio poa. Lakini baadaye mama alikwenda kwa kazia zaidi kwenye mitandao akisema Wema bado hajitambui. Unakumbuka kama Wema amewahi kufikia hatua ya kutaka kugombea ubunge huko Singida? Sikumbuki poa, lakini ni kama alichukua mpaka fomu, ila mambo yalimshinda. Wajumbe hawakumuelewa, waliona atasaini miradi kweli huyu? Atasimamia barabara zetu kweli Wema? Atakuja kuangalia mitaro kweli huyu? Huu muda tunamsubiri yeye atakuwa kwa chibaba. Mama Wema akasema hapana bana, mwanangu bado hajakuwa matured kiasi hicho. So Wema amefanya interview na ametoa ushauri kwa wazazi wote, na kubwa zaidi wengi wanaamini huu ni ujumbe na ni onyo ambalo analipeleka kwa mama yake kwa mara nyingine tena. Anasema anaomba waache kuingilia mapenzi ya watoto wao, huku akiongea kwa uchungu sana Wema Sepetu. Hapa mimi nafikiri Wema akamlenga mama yake kwa kile ambacho alikizungumza juzi. Huyu ni shabiki anasema hivyo, wewe una baya mwanangu, huu ni ujumbe umeenda kwa mama, wote tunafahamu hivyo. Faji anasema listen to yourself talking nonsense. Mzazi ana nafasi kubwa sana ya kutoa mtazamo wake na maamuzi pia pale anapoona jambo haliko sawa. Hivi unaweza kabisa kusema mzazi asiingilie mapenzi? One day utakuja elewa mama yako alimaanisha nini. Sasa sahihi jitekenye tu na kucheka mwenyewe. Mashabiki ukiwapa nafasi ya kutoa ushauri wanakupa za uso. Shamika anasema koma wewe Wema, kwa hiyo kama unabamizwa na watoto wadogo wanakudhalilisha jitu zima, ona hadi sura ina mada. Haya matusi bana da. Mi napenda sana kushare maoni ya mashabiki cause unajua binadamu si tuna IQ kubwa, tunatofautiana IQ, kwa hiyo huwa nachoshwa tu na matusi ya mashabiki, lakini napenda sana usikie kile ambacho mashabiki wanaamini. Tena Cute anasema yani yote ila kwa hili Wema anamkosea mno mama yake. Da, mimi sijui ila nina uhakika kuna siku atajutia, ili na Watanzania wanaoshikiliana kumpoteza Wema kimawazo wanafanya aone yuko sawa, ila Wema ni bonge la zuzu, yani akili hana kabisa. Da? I wish pia kama ningetoa mtazamo wangu kwenye hili but hebu ngoja kwanza. Tunajua pia kama juzi baada ya mama Wema kumzungumzia vizuri Jokate Mwegelo, kuna namna Wema alikuja kuandika ujumbe mwingine kwenye Instagram account yake akisema anahitaji kuona kila mtu anadeal na maisha yake na afuate maisha yake na afanye kile ambacho kinampa furaha. Kitu ambacho pia mashabiki walisema Wema unazidi kukosea. Na kumbuka hiyo kutaka kila mtu aishi maisha yake na afuate kinachompa furaha pia ilikuwa inatolewa moja kwa moja kwa ajili ya mama yake mzazi baada ya kusema Wema hajitambui, ndio maana hawezi kupata vyeo na nafasi kama za kina Mheshimiwa Jokate Mwegelo. So Wema amekuwa hivyo, watu wanasema hii ni kumdisrespect mama yake. Mama yake Wema amekuwa mtu wa kimya, si mtu wa kuongea kwenye mitandao miaka mingi, lakini this time round Amekuwa akifanya interviews na kutoa majibu, lakini pia hii imetupa picha wachache na kujua Wema mama yake ni mtu wa aina gani, na tumejua pia maybe ni kweli mama huwa hasapoti mengi ambayo watu wanaamini kwamba mama Wema huwa anasapoti hata mambo ya kipuuzi. Mimi naitwa Sama, hii ni Hot Chamber.